Kwanza kwa sababu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu, hichi ni kipindi maalumu na kipindi chenyewe utajua kwamba ni kipindi maalumu, hakipangiliwi. Tukio likitokea laelezewa. Ndugu zangu, dini haitaki ubaguzi. Dini yataka insafi. Sio mimi hili nalipenda hili silipendi, la. Madamu hili liko kwenye dini lifanye, hili haliko kwenye dini liache. Bighadhi nadhar, kuangalia ni nani waliofanya, ni nani ambao hakufanya, ni nani walitangazao, ni nani wasolitangaza, ni kweli si kweli. Napenda tuwe makini sana katika haya maelezo nitakao kueleza mimi. Haya maelezo simkusudii mtu, haya maelezo simpijilizi mtu, haya maelezo simshambulii mtu, haya maelezo najielezea mimi kupata faida ya ufahamu wa jambo fulani, pangine na wewe ulikuwa hulijui, ili na wewe upate faida. Sote twajua kwamba twafunga mwezi wa Ramadhani kwa kupitia mwezi. Twatofautiana, je, mwezi tuuone sisi au uonekane popote? Na kwa nini twatofautiana? Twatofautiana kwamba mwezi ukionekana popote kwa sababu wanasema kuna mwezi wa kimataifa. Nini maana mwezi wa kimataifa? Manake ukionekana Saudia ina maana na kwetu uko, lakini hatukuona tu. Ukionekana manake ni Saudia, tuwe wazi, hakuna mtu asikia atatangaza mwezi kumeonekana Morocco wala Jamaica. Ukweli ni ukionekana Saudia. Hatujakataa, Mungu awabariki wale wanaofuatilia sana mwezi uonekane Saudia, lakini nitakacho ni hili, tusikize makini hizi hadithi alafu ndio mupate ujumbe wangu. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, sumu liruyatihi, fungeni liruyatihi, mukiuona, kwa kuonekana, kwa kuuona huo mwezi. Sumu, fungeni nyinyi, liruyati, nyinyi kwa kuuona ule mwezi. Wa aftiru, na nyinyi mule, liruyatihi, kwa kuuona, si ukionekana, mumeuona. Fa in ghumma alaikum, ikiwa nyinyi hamukuona, fa akmilu liddata 30, kamilisheni idadi ya zile siku za 29 ziwe 30, baada ya 30 mwanze kufunga. Hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema sumu liruyatihi, hii ilikuwa kwa ajili ya Shabani. Nyingine akatwambia kwa ajili ya Ramadhani, tukifunga Ramadhani, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Wa aftiru liruyatihi, kuleni kumaliza Ramadhani kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum fasumu 30, kiwa mwezi hamukuona kamilisheni 30 ndio mutowe Idi. Hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema fa akmilu iddata Sha'ban 30 yauma, kamilisheni idadi ya siku za Shabani siku 30. Hizi hadithi zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za sheria kitu kimoja, kwamba litakiwalo katika kufunga ni kuona, litakiwalo katika kula Idi ni kuona. Tofauti ya wanazuoni, je, ni kuonekana, ni kuona sisi wenyewe au ni kuonekana na watu wengine yatosha? Nafikiri hapa ndipo pa tofauti. Wewe unaotukua, sisi kwetu sisi tumetukua kwamba kila mmoja aone, na ndivyo alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu iko hadithi ya kuelezea kiyama kikikurubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jua yani siku yani mwaka itakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku, na siku itakuwa kama saa. Yani ni timing za majua kutoka jua kutoka mwezi zitatofautiana. Akaulizwa Mtume swalla sallam akasema tutakadiria zile siku, tuzikadirie. Kwa nini kwenye mwezi asiseme katika kufunga tukadirie? Yawezekana umeonekana, yawezekana hukuonekana. La, Kwa sababu itakiwao ni kuona. Nimeona mimi, sikuona hakuna. Tumemaliza hapa, tumejua kwamba kufunga ni kuona na kula Idi ni kuona. Sasa kuna jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilitokea wakati wake. Nisikizeni kwa makini, kama lilivyotokea leo. Leo katika ulimwengu tunaoishi sisi, kuna tukio limetokea la kupatwa jua, jua limeshikwa, ambao wenyewe waita katika lugha ya Kimombo solar eclipse. Solar eclipse. Solar eclipse. Kushikwa kwa jua. Wewe ukiingia kwenye mitandao utaona, ukiingia kwenye taarifa za habari utaona North America jua limeshikwa. Sote tumepata uhakika kwamba kweli North America jua limeshikwa. Sasa lakini mtakapo hapa, inkasafati shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi, jua lilishikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iliafikiana siku ya kushikwa jua ndio siku alikufa mtoto wake Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia uvumi watu akisema, Mungu amekasirika leo, mtoto wa kipenzi chake amekufa mpaka jua akalishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu akamwambia, inna shamsa wal qamara, jua na mwezi. Sikiliza vizuri, jua na mwezi. Sikiliza vizuri, jua na mwezi. Ehe, zina nini ya Rasulullah? Ayatani, ni moja katika alama kubwa za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, min ayatillah. La yankasifani, hizi mbili hazishikwi, limauti ahadin wala lihayatihi. Hakushikwi jua kwa sababu kuna mtu amezaliwa wala kuna mtu amekufa. Lakini sasa hapa ndipo mpatakapo, fa idha raaitumuhuma, mukiona hizo mbili, jua na mwezi zimeshikwa, fad'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu. Kwanza tunataka fad'u llaha, tuombe sote kwa jumla, wasallu, na tuswali sote, hata tankashifa, mpaka liachwe. Hii hadithi iliyopokewa na Al-Mughira bin Shu'ba, na hadithi yenyewe iko kwenye Sahihi Muslim. Wanavyuoni madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, na ndio madhhabu ya Saudia, ni sunna swala ya kushikwa mwezi na swala ya kushikwa jua iswaliwe kwa jamaa. Tumetofautiana rakaa na rukuu, zina rukuu ngapi, zina rakaa ngapi? Hapo ndipo tumetofautiana. Kuna wenye rukuu mbili, kuna wenye rukuu tatu, kwenye rukuu moja. Mimi siko ndani ya tafsiri ile swala itaswaliwa vipi, niko katika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakalo kwetu sisi, tunapojua tu kwamba jua limeshikwa, tunapoona idha raaitumuhu, tukiona jua limeshikwa, tukiona mwezi umeshikwa, tuswali. Sasa nukta ninayotaka mimi hapa, kule kwenye kufunga, Mtume asema mkiona mwezi fungeni, lakini watu huwa hawakuona mwezi, wakasikia tu Saudia umeonekana wakafunga. Mimi sijasema wana makosa, sawa, Mungu awatakabalie, lakini suala langu liko hapa. Huku pia Mtume atuambia idha raaitumuhu, mukiona jua limeshikwa, mwezi umeshikwa, faswallu fad'u llaha, mwanzo muombeni Mwenyezi Mungu, waswallu, na muswali. Kuna riwaya nyingine ilikuwa sahihi yasema watasaddaku, mutoe na sadaka, hata yankashifa, mpaka liachwe. Ushawahi wewe leo, mimi leo tarehe ngapi? 8 mwezi wa 4, ambao kwamba kwa Kiarabu sisi wengine ni tarehe 28, wengine leo ni tarehe 29 ya Ramadhani. Ushawahi kusikia msikiti ule utangazao kusema Saudia mwezi umeonekana, wakatangaza jamanini, Amerika Kusini jua limeshikwa, tuswalini? Nauliza tena, ushawahi sikia wale wanaotangaza mwezi Saudia umethibiti umeonekana, jazahumullah khair kwa kuwatangazia watu jambo la khairi kwamba haya fungeni, na hivi leo wamekaa wanasubiri Saudia mwezi umeonekana, haya kuleni, Mungu awajaze khairi. Lakini leo jua limeshikwa Amerika Kusini, hawa mashekhe wanaokusema mwezi wa kimataifa Hakuna jua la kimataifa au jua kila mmoja lina pasipoti yake? Huu mwezi ni wa mataifa, jua la nchi moja tu. Manake jua ni yakini, ni hakika isokuwa na shaka, Amerika Kusini limeshikwa. Sisi hatukuswali kwa sababu hatusemi kuna jua la kimataifa, tunasema wao wana jua lao na sisi lina jua. Na mimi huwezi kunitolea hadithi yoyote, nenda kaswali, kwa sababu mimi naliona jua kwangu halikushikwa. Kama ninavyoliona jua halikushikwa na naona kuna mahala wameshikwa, waswali wao. Kadhalika mimi kwangu mwezi sikuona, wewe kwako funga wewe uliouona, mimi niate nisifunge mpaka na mimi niuone. Sababu Mtume ametuambia mambo mawili, fungeni mkiuona, ikiwa hukuuona kamilisha. Wataka uelewe, ujiulize wewe, kuna siasa gani ya kulazimishana mwezi ukionekana Saudia sisi tufunge? Kwa nini jua likishikwa Amerika sisi tusiswali? Jiulize tu hili swali. Hadithi zafanana katika maelezo. Idha raaitumuhu, mukiona fasumu, yani mukiona mwezi fungeni, na mukiona jua limeshikwa swalini, mukiona mwezi umeshikwa swalini. Ushawahi wewe kusikia kutangazwa mahala jua limeshikwa India tuswalini? Leo jua limeshikwa Amerika kabla ya masaa kadhaa, Amerika Kusini. Nenda wewe ingia kwenye mitandao, kisha utakuja kunambia. Sasa suala langu, je, mwezi tu ndo wa kimataifa? Jua kila jua lina nchi yake peke yake. Kwa nini wasitangaze watu waswali? Mbona watu waendelea na mambo yao kama kawaida? Au jua la Amerika halituhusu sisi, unaotuhusu sisi mwezi wa Saudia peke yake? Ndugu yangu, tia akili, usifuate mikao, usifuate mikao. Dini si mikao, dini ni kuangalia usawa ni wapi. Sija kukataza, fuata utakapo, na nakariri tena, fuata utakapo, lakini kuwa mkweli katika maelezo yako. Usiseme Mtume ametuambia mwezi ukionekana popote. Mbona hutuambii Mtume asema mwezi ukishikwa, jua likishikwa popote? Mbona hukuswali leo? Na kama kuna watu wameswali, Mungu awajaze kheri, hao ndo wajuao. Lakini sasa swala, wewe waswali kuwaombea watu, waswali kujiombea wewe? Kwa sababu katika baadhi ya riwaya, hatta yanjalia amrakum, mpaka nyinyi muone sasa jua limewatwa. Sasa mimi jua kwangu liko wazi, halikushikwa kamwe, nitaswali vipi? Hebu jiulize. Mtume asema swalini mpaka kwenu jua liachwe, kwangu halijashikwa. Sasa wewe utaswali mpaka lini? Fad'u llaha hatta, wajua maana hatta harfu ghaya, manake mwisho wa hilo utakalokufanya. Mungu amesemaje? Hatta matla'il fajr, mpaka alfajiri itoke. Hatta yanjalia amrakum, mpaka jambo lenu liwadhihirikia. Manake jua liachwe au mwezi uachwe. Maana sisi jua lipo, tuswali tuswali mpaka lishikwe labda, manake jua liko, tutasubiri lini liachwe? Ina maana tutaswali huku tuangalia mitandao, bado limeachwa, bado limeachwa, bado limeachwa, bado halijaachwa, bado la. Ina maana wale ambao kwamba wao wameshikwa lile jua wamuombe Mwenyezi Mungu mpaka waone sasa tuko kwenye giza, sasa tuko sawa. Na katika baadhi vitabu vya fiqh utaona wataswali hatta taghruba, kama jua mpaka lizame, sisi tutakuwa tuswali tutaswali tuswali. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wangu ni utakao, tuweni na insafi katika maelezo. Sio wakati wa mwezi, mwezi wa kimataifa, wakati wa jua, jua si la kimataifa, ni la nchi maalumu. Si sawa namna hiyo. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Msiangalie hawa ni kina fulani, sote ni Waislamu, tuweni na insafi. Usikatae kufuata ikiwa haki, hata ikiwa na fulani. Mtume swalla sallam asemaje? Wa in ta'ammara alaikum, hata ikiwa ni nani, maadamu haki ni haki, ibaki haki ni haki. Kwa hiyo nimependa kwa wale ambao pengine hawaelewi wajue kwamba hadithi ya kufunga na hadithi ya kushikwa jua na hadithi ya kushikwa mwezi zafanana katika maelezo, lakini tofauti tu katika kushikwa mwezi na kushikwa jua. Wanazuoni wasema hii ni amri ya istihbab, ni sunna, lakini waelezeni watu jamanini, Jua limeshikwa leo tarehe 8 Amerika, ni uzuri kuswali, lakini hata haizungumzi miskini. Sababu gani? Ajua mimi nikieleza jua limeshikwa ndoni tuswali, watu hawatakubali. Jua tuliona sisi, tutakwambia we bwana punguza hizo vutazo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tuwatamania wale ambao kwamba leo ni 29 khawatim mubaraka, ikiwa wameandikiwa kwamba leo ndio mwisho wao, Mungu awape khatima mubaraka. Na wale ambao kwamba leo sisi ni 28, Mwenyezi Mungu atufikishie huu usiku wa leo ndio min abraki layali, ni usiku wenye baraka zaidi, wenye kutufutia dhambi, wenye kutuondoshea dhiki, wenye kukidhia haja zetu, wenye kutuondoshea matatizo yetu, wenye kuondosha chuki katika nyoyo, wenye kutufariji, wenye kutufutia dhambi, wenye kutupa kila la kheri na kutuepushia kila la shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.